Waje. Kwa mfano Mr. John alitoka, Mr. John akaenda akazini na Sister Lilian. Mr. John ambaye ni mme wa dada Lilian alienda akazini na Sister Miriam ambaye ni mke wa ndugu Peter. Kwa hiyo jambo la kwanza la kufanya ni John kukubali kosa, ndo jambo la kwanza. That is the first point. John akubali kwamba alikosea, akubali kwamba alikosea na yuko tayari kutubu hilo kosa. John anaenda na hilo kosa moja kwa moja mpaka kwa mke wake Lilian. Anamuomba mke wake Lilian msamaha, anamwambia mke wangu Lilian, nimekuja hapa, naomba unisamehe, nimezini, nimeenda kinyume ya ndoa na nimezini na nani? Na Miriam. Kwa hiyo mke wangu Lilian, naomba unisamehe. Kwa vile jinsi Lilian na John ni mwili mmoja, na hili swala haliwezi likaishie hapa, lazima waende, lazima sasa Lilian naye watubu kwa Lilian, kwa sababu Lilian na yeye yuko dhambini na ni Miriam. Kwa hiyo sasa John hawezi akaende mwenyewe. Kumbuka maandiko yanatuambia ya kwamba mwenzako akikosea enenda ukamuone, si ndio hivyo? Aha. Kwa hiyo sasa kinachofuata hapa ni nini? Ni huyu John pamoja na Lilian. Baada ya John kutubu kwa Lilian, John na Lilian wanaenda kwa Miriam, wanakutanana hapa. John na mke wake Lilian wanakutana na nani? Na Sister Miriam, sababu hawa ndio walioingia makosani. Kwa hiyo John sasa anatubu mbele ya mke wake Lilian, mbele tena ya Miriam. Anaambia sasa mke wake hivi, mke wangu Lilian, unisamee na Mungu anisamee, nilizini na Miriam. Miriam, unisamee na Mungu anisamee, nilienda kinyume ya mke wangu. Hivi ndivyo gisi dhambi inavyotubiwa. Sasa hili halitahusu Peter. Peter hapo ameachwa kando. Peter atahusika wakati gani? Peter ambaye ni mme wa Miriam. Wakati huyu Miriam na yeye atasikia majuto ya kutubu. Miriam na yeye anasikia majuto inamuuzi rohoni, na mimi lazima nitubu, na mimi lazima nitubu, sababu lazima atatubu kwa mme wake. Ndiposa sasa hilo sasa litamhusu sasa nani? Peter. Miriam na yeye anakuja moja kwa moja, Miriam we mpaka kwa Peter, anaomba.